Kwenye Amapiano season, mwanadada mrembo kutokea nchini Kenya, mwimbaji Tanasha Donna yupo hapa pia, na kuna single ambayo bado ni mbichi kabisa alitoa inaitwa Mood, na sasa ameachia video ya hii single. Na kama unavyofahamu, Tanasha Donna sio mtu wa kufanyiwa sana interview, so huwa anakuwa connected na mashabiki zake kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hasa upande wa Insta story, ambapo huwa anawapa nafasi mashabiki kuweza kumuuliza maswali mbalimbali na kisha kuwajibu. Na siku ya jana alifanya hivyo. Aliwapa nafasi mashabiki zake kumuuliza maswali mbalimbali kupitia kwenye question and answer session on Insta story, na kisha kuwajibu mashabiki zake na baadhi ya maswali bapa, maswali zapa ambayo Tanasha Donna aliulizwa na mashabiki zake na kisha kuyajibu ni kama haya. Kuna shabiki ambaye alimuuliza Tanasha ana umri wa miaka mingapi, lakini pia uraia wake ni wa wapi, kwa sababu yeye afahamu, na Tanasha Donna akamjibu kwamba kwa sasa ana umri wa miaka 26, lakini yeye ni global citizen. Akaja kuuliza swali jingine, kati ya muziki na familia ni kitu gani ambacho anakipa kipaumbele zaidi? Akasema kwamba familia kwanza, na anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa familia yake inapenda muziki, na kusema kwamba hili alikupaswa kuwa swali kabisa. Mtu mwingine akaja kumuuliza plani zako kwa mwaka wa 2022 ni zipi kuhusiana na masuala ya project. Kisha akamjibu shabiki huyu kwa kusema kwamba plani zake zimekuwa ni kuhusiana na kwenda global, yani kufanya vizuri sana kimataifa. Hiki ni kitu ambacho amekuwa akikiwekea nguvu kwa muda mrefu na anaamini ni swala la muda tu. Akaulizwa unaweza kuwa support upcoming artists ambao hawana majina makubwa, akasema kwamba ikiwa tu muziki wao ni mzuri basi anaweza kufanya hivyo, ni yeye ana support kitu ambacho kinaweza kwenda makilometa. Akaulizwa na shabiki mwingine kwamba una manage vipi kuweza kuwa mama bora katika familia yako, kwa mtoto wako, na pia kuwekeza zaidi, yani kuweka nguvu zako upande wa kazi. Akasema kwamba sio rahisi, lakini Mwenyezi Mungu amekuwa upande wake na anamshukuru. Akaulizwa video ya ngoma yake mpya Mood hii ambayo ni Amapiano ameshoot wapi? Akasema kwamba ameshoot Lagos, Nigeria. So kama ulikuwa fahamu ama umekwisha kuitazama video ya Mood na ulikuwa fahamu ni wapi ambapo ameshoot, hii ni Tambalo kutokea Nigeria, Lagos. Shabiki mwingine akaja kumuuliza una biashara gani nyingine ambayo unajihusisha nayo ukiachana muziki, kwa sababu unaona muziki hauendi. Tanasha akaja kumjibu kwamba ni muziki pekee mpaka pale ambapo ataiaga dunia na hawataelewa kwa sasa, lakini kwenye muda ambao umepangwa na Mwenyezi Mungu watakuja kuelewa kile ambacho anakifanya. Akaulizwa unawezaje kuhandle situation pale ambapo unampenda mtu ambaye yeye hakupendi? Tanasha Donna akaja kujibu hivi. Hii imewahi kumtokea kipindi ambacho alikuwa na umri mdogo, aliwahi kumpenda mtu ambaye hakuwa akimpenda na kisha akamshauri shabiki huyu kwamba ni yeye mwenyewe kuendelea kuwa kwenye mahusiano hayo ama kujiondoa. Akaulizwa una collab yoyote na Nviiri the Storyteller, kwa sababu naona mna chemistry nzuri sana kati yenu. Tanasha akasema kwamba tayari tuna hicho kitu. Akaulizwa ni lini atafanya tour yake kwa Europe? Akasema kwamba ilikuwa niende Novemba mwaka huu, lakini imeshindikana, na hii ni kutokana kwamba anasubiria mpaka pale ambapo nitaiachia EP yangu. Na kisha akasema kwamba EP yake ataitoa Februari mwaka 2022, so kaa tayari kwa ujio wa EP mpya ya msanii Tanasha Donna kutokea nchini Kenya. Haya ni baadhi ya maswali ambayo aliyajibu kupitia Insta story toka kwa mashabiki zake. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.